Tunahitimisha. Karibu sana Bob.
Yangu ni mawili tu. Moja, tujifunze kudai. Ni bahati mbaya sana kwamba tumekuwa tukiomba, na ukifuatilia hata vyombo vya habari mara nyingi watu wakipata mradi labda wa maji wanamshukuru rais. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa maji na kadhalika. Mimi nafananisha hiyo shukurani sawasawa na unapoenda kwenye ATM machine ukaingiza kadi yako pale, alafu ukapata hela ukaishukuru kwamba nashukuru sana ATM kwa kunipa hela. Kwa sababu rais katoa hela, yeye anafanya biashara zipi? Anafanya biashara gani? Sasa hiyo nafikiri imetuathiri sana. Tunafikiri kwamba kiongozi tunapaswa kumuomba, tumnyenyekee, na akitupa tunamshukuru kama Mwenyezi Mungu. Tuondoe hiyo dhana. Hiyo ni dhana ambayo kwanza inawapumbaza sana viongozi wetu. Na moderator Lulu, kadri siku zinavyozidi kwenda naona kama vile diplomasia inaniingia, ndio maana natumia maneno, najaribu kidogo kubanabana, lakini niseme tu kwamba tuachane na habari za kuomba. Naona wengi hapa ni kwamba tunaomba itusaidie tu. Dai, una haki ya kudai. Hawa viongozi wanapata mishahara ambayo inatokana na jasho letu. Wale ni waajiri wetu, sisi ndio tumewaajiri. Kwa hiyo tunapopata huduma wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo hiyo habari kwamba mtu akipewa kitu anaomba, hiyo dhana tuifute. Jambo la mwisho, tudai katiba mpya. Wengi hapa tumelalamikia masuala mbalimbali, lakini ni kwa sababu ya mifumo yetu ya kisheria na kisera. Tunahitaji tupate katiba ambayo itaweza kuwafanya hawa viongozi ambao tunawatumikia badala ya kutumikia waanze kututumikia. Tunataka tupate katiba ambayo viongozi wakiiba fedha, imebainika kwamba CAG amesema kwamba fedha zimeibwa, tusisikie mtu hajapelekwa mahakamani, tusisikie kiongozi mkuu akisema naombeni mjitathmini. Badala yake tunataka watu waende mahakamani na kama wamezila wazitapike. Asante sana.
Asante sana. Katiba mpya muhimu sana.